E bana, mafuriko vipi? Make nimesikia kuna bonge la mvua Dodoma, mixa mafuriko, maji tika tika. Mheshimiwa diwani. E bana, mafuriko tumeyaona, mvua limenyesha la kutisha hapa kama ambavyo Mr. Reporter kutoka Dar es Salaam alivyoripoti, na uwanja ndo kama hivyo mnavyouona. Lakini sisi tunaamini moja kati ya pichi bora katika ligi kuu Tanzania bara ni hiki kiwanja cha Dodoma, kwa sababu kwanza kina matumizi mengi. Angalieni namna ambavyo timu za ligi kuu zote zile za huku, ambapo huku tunasema mikoani, mikoa hii ya karibu na Dodoma, wanapofungiwa kwenye viwanja vyao, kila timu inakimbilia hapa. Kama ni mashahidi wazuri, Mtibwa kiwanja chake cha nyumbani ni hiki hapa. Tanzania Prison kiwanja chake cha nyumbani hiki hapa. Dodoma Jiji mwenyewe kiwanja chake cha nyumbani ni hiki hapa, na baadhi ya vilabu vingine vya karibuni na Ghana za Championship wanatumia hapa.
Ghana ya Championship hapa.
Umeona, kwa kiwanja kina matumizi mengi, lakini namna ambavyo meneja wa uwanja anajitahidi kutunza kiwanja hiki, mimi kwangu kwanza nampongeza kwa sababu kwa namna ambavyo game ya Azam juzi walivyocheza na Dodoma Jiji jana, ilichezwa jana, ulitegemea kwamba hali ya hewa na mazingira yaliyopo ingewezekana kiwanja kingetuathiri kwa nafasi kubwa, kama ambavyo mheshimiwa diwani aliweza kuona akiwa mbali, sio akitokea Irani sio wapi, lakini mheshimiwa diwani aliona. Lakini sisi ambao tulikuwa hapa tuliona pichi ilikuwa imetulia na tuna uwezo wa kuutwanga na mtu akafa. Hatuna muda wa kubakiza kiporo. Young Africans wakati tunataka matokeo ya kwenda kuchukua kombe, mechi kama hizi tunacheza kibingwa, yaani mpinzani atabanwa anavyoweza kubanwa. Mwisho wa siku Yanga anatakiwa aondoke na alama tatu ili kwenda kuchukua kombe. Kwa hiyo sisi tunatamba kwamba mwalimu wetu ana uwezo wa kucheza mechi ngumu akapata matokeo ya alama tatu. Next mechi inayokuja ni dabi ya Mzizima, mechi ambayo ndiyo roho ya Tanzania kwa sasa. Yaani unapozungumzia mechi kubwa, mechi ambayo mtu ana uwezo wa kutoa upinzani wa kweli kiwanjani, yaani kwa maana ya quality ya wachezaji wake, ni Azam FC. Wale madunduka nyinyi tunaita tu dabi kwa sababu ya utani wa jadi, lakini kutugea mechi sisi inawezekana juzi kwa mara ya kwanza, lakini ni kwa sababu ya mistake ya kwamba sisi tuna wachezaji wengi ambao walikuwa majeraha. Lakini Azam FC sisi tunaishi nao hata kama wamekamilika, tumekamilika, wanatugea mechi. Kwa hiyo mechi inayofuata ni na Azam FC, tunapumzika siku zetu mbili. Wanaume hawa ambao wamepambana leo ndio waliopambana juzi, wana siku mbili tu za kupumzika ambayo ni Ijumaa na Jumamosi. Jumapili wanarudi kwenda kucheza mechi ngumu nyingine. Sisi kama mashabiki wa Yanga tunawaomba wachezaji wetu waendelee kukaza, waendelee kutupambania. Mwisho wa siku tutakapofanikiwa, tumefanikiwa sote. Sisi tukiwa mabingwa, wachezaji watapata bonasi, lakini na wao watakuwa ni sehemu ya mafanikio ya timu yetu.
Goli moja tu mbele ya Tanzania Prison, ilibaki kidogo tu msidondoshe mbili hapa.
Shekhe, yani mechi ilikuwa kama unaifuatilia kwenye ball possession. Young Africans alikuwa na ball possession 98-2. Yaani Tanzania Prison walikuwa wamekaa pale kwenye goli lao mbele. Wanakaba tu, sisi tunaenda tunashambulia, tunapiga cross, tunakosa. Yaani tulikuwa pale tu mbele yao pale tunashambulia. Kwa hiyo goli moja unaweza ukaliona kama ni dogo, lakini ni kama lile la nguruwe ambayo linatoa watoto wengi.
Ndio mvua hii.
Sasa mvua ni
Ni mvua godi, ongea. Usiwazi mwamvuli upo hapo.
mheshimiwa diwani Bojo, maka kuna mvua na bojo.
Diwani kasema mafuriko.
Bado inanyesha eh?
Wewe si mtu wa Tanga, unalijua bojo?
Nalijua.
Kuna mvua afu kuna bojo.
Kwa hiyo bado linanyesha.
Mvua bado linanyesha.
Pia kaloana hapa kabla mic zenu zinaona
Wana Dar es Salaam na watu ambao mpo mikoa mingine ambao hamko Dodoma, mvua kweli bado inanyesha na hali ya hewa ndo kama unavyoiona hivi. Ndugu zangu, nimekingwa na mvua na mimi nimevaa na makoti hapa kwa sababu mvua ni kali mno, lakini Yanga tumeshinda.
mpira utembei kabisa.
Mna
Boli haijatembea lakini mpira tumeshinda.
na mvua yenu.
Kaka, Yanga inapotaka pointi tatu, we hata utie maneno gani? We kija mechi Yanga tia maneno tu. Sio leo. Tegemeeni wa Tanzania. Mechi na Azam tunacheza tarehe 15. Leo ni tarehe 12. Aidha tarehe 14. Diwani anaweza akawa na press nyingine kuelekea hiyo, yani diwani anaweza akawa na press nyingine kututoa tena mchezoni kuelekea mchezo wetu na Azam FC.
Pesi ni nyingi kaka. Bila diwani.
Sasa akili kumkichwa kila shabiki na mwanachama wa Young Africans ajua kwamba tarehe 14 mheshimiwa diwani lazima ataita waandishi wa habari kuelekea dabi ya Mzizima.
Tasifia sana kina Kitambala.
Hata sisi yani kama leo kaweza kumsifia Libasse, kwa sababu mimi kwangu Libasse hata ukimweka na yule winga wa Yanga Princess, nani yule anaitwa yule Alagashi, left kwa left, Alagashi mweke na Libase.
Mechi imeisha jana. Jeni mkanibisa Aragash.
Mimi naondoka na Alagashi, siwezi kuondoka na Libase. Winga wa kawaida kabisa, hana madhara. Yaani yeye kazi yake kukimbia kimbia, dribbling pembeni, kakikunja kile kiuno chake kama nyigu, basi chenga moja tu, wewe unamsifia mwaka mzima.
Chenga moja tu.
Shekhe, si tunakwambia wachezaji wa Yanga back to back, wale wamepumzishwa juzi na hawana mechi kubwa. Sisi tuna mechi na Azam, na baada hapa hizi mechi mbili tulizotoka kupambania mechi hizi tumechukua alama zetu 6 vizuri tu. Mechi na Azam tunaenda kumnyonga Azam. Ombi langu moja tu, nchi nzima kila mtu anatamani Yanga ifungwe, kasoro mashabiki wa Yanga peke yetu. Yaani nchi nzima kila anayejifanyia anapenda mpira anatamani kuona Yanga inafungwa. Sasa hebu katafuteni genge moja la siku mbili hizi, muungane pale Chamazi, mkae vikao. Kila timu ya ligi kuu iliyofungwa ijiulize ilifungwaje na Yanga, imwelekeze Azam namna ya kuzuia kufungwa na Yanga. Alafu wajiulize Azam wenyewe walifungwaje fungwaje Zanzibar na Yanga. Nini?
Kaka Masika.
Hao mtaji kamkumbe, yani huyo mtaji mimi mchezaji Faisali.
Kaka Masika, kaka Masika. Kaka Masika.
Mwambie hivi anakutana na Yanga Afrika.
Mwamvuli na.